Kuna kitu ambacho ukiwatajia mashabiki wa Simba hawawezi kusahau ni jina la Didier Gomez da Rosa. Lakini pia unaweza ukawatajia kina Uchebe, lakini kina Sven van der Broek. Lakini ukiwatajia Didier Gomez da Rosa kuna image fulani ama kuna picha fulani inajijenga kwenye vichwa vyao na kukumbuka mambo mengi sana. Sasa Didier Gomez da Rosa ameacha kovu mioyoni mwa wanasimba, kwani ameacha alama kubwa sana ndani ya Simba Sport Club. Wenyewe wanasema tumemisi pira biriani, yani ilikuwa hata kama timu imekosa matokeo, lakini mpira unachezwa, pasi zinapigwa, magoli ya kutosha, ball position ilikuwa juu sana. Lakini pia fitness coach, pia kocha wa viungo, wachezaji wanapata sana majeraha kuliko alivyokuwepo Adel Zrane, kulikuwa hamna majeruhi mara kwa mara. Viongozi wetu watafakari kwa umakini, inawezekana Adel Zrane arudishwe kikosini hapo. All in all, tuiombee timu yetu, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri sana na inawezekana pia wakafanya vyema katika michezo lakini pia msimu unaofuata. Hayo ni maneno ambayo ni moja kati ya waandishi tu wa michezo ambayo nimekutana nao nikaona nikusogezee hapo ulipo. Hii ni Talent TV. Didier Gomez da Rosa bwana, tunamkumbuka. Hata mimi pia ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine alivyokuwa akifundisha timu, basi makosa yalikuwepo madogo madogo. Kama kocha, kama mwanadamu lazima ukosee, lakini kuna vitu ambavyo ni vya tofauti alikuwa navyo sana. Didier Gomez da Rosa aliweza kuondoka na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Pablo Franco Martin ambaye pia na yeye sasa hivi ameweza kufungashiwa virago na timu iko chini ya kocha alikuwa kocha msaidizi Suleiman Matola, lakini sasa ndiye kocha, tunaweza tukamwita kocha mkuu japo hajatangazwa, ila kutokana na taarifa ile ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba baada ya maridhiano ya pande zote mbili baina ya Simba na Pablo Franco kwamba wameamua kuvunjiana mkataba, basi Simba aliweza kutangaza kwamba Suleiman Matola ndiye atakayeweza kuwa kocha wa kipindi hichi ambacho klabu inatafuta kocha mkuu ama vitu kama hivyo, si ndio? Ndio, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, utakuwa umetisha na mambo atakuwa ni poa sana. Tukutane basi kwa saa mwingine. Naitwa Ali Mshana, chao.